Toa maisha kwa ajili yetu. Baada ya kumaliza stashahada yangu ya kwanza, nimekuwa na wakati mzuri wakati wa kuchukua shahada yangu ya pili, shahada ya kilimo, na umekuwa ni uzoefu wa tofauti, na nimekuja kuelewa vizuri kwa nini Mungu alitupatia kilimo kama ABCs za maisha. Na kama binti nimekuwa nikifurahia kazi hizi za mikono na kuona ya kwamba ninaweza kuwa na uhakika wa chakula ambacho nitakitengeneza jikoni tangu kikiwa shambani. Lakini pia nimegundua faida nyingi ambazo nimezipata tofauti na faida ambazo nilipata wakati nachukua shahada yangu ya kwanza. Katika shahada ya kilimo nimeweza kupata faida nyingi za kiafya. Zamani nimekuwa ni mtu ambaye nasumbuliwa sana na mafua kila wakati, vikohozi, homa za hapa na pale. Lakini tangia nimeanza kufanya kazi za shamba nimekuwa strong, nimekuwa mtu mwenye nguvu, lakini hata yale magonjwa ambayo yalikuwa yananishambulia mara kwa mara saizi yamekoma. Lakini pia kiakili nimeweza kuongeza uwezo wa kumbukumbu. Nilikuwa mtu wa kusahau sana, lakini kadiri siku zinavyoendelea na ninapokuwa nikifanya kazi za mikono hususan shamba, nimeweza kuregain uwezo wangu wa kumbukumbu, na hiyo imekuwa mbaraka kwa sababu sasa kusahau ilikuwa ni changamoto. Lakini pia licha ya kuwa na ratiba ya kuwa na kazi za mikono shamba kila siku kwa masaa 2, na baada ya hapo nikitoka hapo naelekea jikoni na kuendelea na shughuli zingine, imekuwa na mbaraka na utofauti ukilinganisha na maisha ambayo nilikuwa nikiishi hapo kwanza. Ningependa kumtia moyo binti ambaye anahisi labda kazi za mikono au shamba ni kilimo, ya kilimo ni kazi ya wanaume. It's possible. Tunaweza tukafanya kazi na ukawa una uhakika wa chakula unachokipika jikoni tangu kinapotoka shamba. Yeah.
Tunasema ni tuondoke na dakika 50.
Ya, na ni uhakika kweli kweli.